Unaonekana.
Ehe, kwa hiyo baada ya hapo
Maisha magumu unaonekana jinsi ulivyo nawili, ulivyopendeza kaka.
basi haina shida.
Kikweli umependeza sana kaka.
Basi poa.
Natamani na mimi mjini.
Ah, hilo kawaida tu.
Kweli?
Wewe usijali.
Ah, kaka.
Wewe Mpondi.
Bwana Mpondi.
Mpondi.
Eh.
Da. Kaka ndio huyo.
Vipi?
Safi kaka.
Ndio.
Ndio.
Vipi hali?
Karibu.
Basi haina shida.
Kwa hiyo umeingia lini?
Mimi naingia leo hii.
Ah, shukuru bwana.
Yeah. Basi poa.
Karibu nyumbani.
Haina shida.
Habari yako kaka?
Eh.
Basi. Ila sema nini? Bwana mimi naona nimerudi, nimeenda kwa yule jamaa. Ndio. Maana baada ya kunielekeza bwana, kuna hili kuna hili. Nimesikia kwamba wewe unamdai.
Hilo ni kweli namdai huyo.
20,000.
20.
Sasa ndugu yangu mimi nimeona kwa jinsi tulivyokuwepo sisi, yani tulivyotokea mwanzo huko, yani tuko vizuri. Hapa sasa hivi yani naona mmefikia mpaka kesi ipo kwa mwenyekiti, sijui ni habari sahihi.
Sahi bwana, huyu ndugu yangu bwana bishi bwana.
Pole sana niseme.
Ah, asante bwana.
Na ila ni kwa sababu nimefika, kwa hiyo niseme kwanza tukae kwanza hapa.
Karibu.
Karibu bwana. Basi haina shida. Kwa hiyo mimi nataka amani. Kwa hiyo hujajua wote mimi bwana nimekuja kumpa huyu nani pesa yake kumlipia.
Ah.
Kwa sababu yani jinsi tulivyokuwa mimi nyinyi na huyu, yani sio fresh wala nini mwanangu.
Ndio.
Unaona? Bwana hiyo hapo.
Dah, bwana wewe.
Imelipwa hiyo kaka.
Ndio.
Nashukuru hii pesa bwana nimepata kwa nguvu sana.
Ndio.
Kwanza nakushukuru.
Imelipwa hiyo kaka.
Ndio.
Ah, hii pesa sio ya kuweka mfuko mmoja, inaweza kupotea bwana. Ah.
Imelipwa hiyo kaka.
Kaka, mimi niseme asante.
Imelipwa.
Kaka, mimi na wewe.
Mi kaka niseme kabla ya yote naomba niongee kitu kaka.
Ndio.
Tuyagange yajayo, unajua sisi ni marafiki wa muda mrefu.
Yamekwisha kaka, kwanza wewe toa wasiwasi. Yaani hapa yamekwisha bwana wewe.
Lakini nichukue
Ndio.
Umemaliza.
Ndio.
fursa hii kumshukuru rafiki yangu bwana Mgosi kwa kunilipia deni kwako.
Ah, hii kawaida wewe usiwazi, mimi nataka wewe upo na furaha.
Yaani katika siku ambayo nina furaha kiukweli
Yaani bro, mimi nataka wewe upo na
Ila
leo.
furaha.
umemsikia brother? Tatizo haya yote ya wewe. Sisi ni kama mafiga matatu.
Ndio. Ni kweli.
Likipotea moja, basi haya mawili hayapiki ugali bwana.
Basi mimi nimeingia.
Hivyo hivyo kaka.
Kutoka kwako bwana, ndio migogoro hii yote mimi na bwana huyu.
Ndio. Basi haina shida, mimi
Sana sana.
Ila bwana, jisikie uko amani.
nimetoka.
Yamerudi. Yaani mimi naapia kabisa hili.
Ndio.
Haya yamekwisha. Yamekwisha kabisa dalo hapa hili.
Ndugu yangu bwana. Wewe ni ndugu yangu wa dhati kabisa.
Kaka wewe jisikie huru. Kaka.
Mimi ndo nikikusaidia shuleni 2 jumlisha 2 na kuwekea 22 wewe.
Nikipata siku kama uji shuleni bila kosa.
Na mwalimu Yasini anaweka tu tiki.
Kaka, urafiki
Sasa sasa ni hivi.
Kaka.
Bwana Mashaka, nakuomba kesho ufike nyumbani kwa sababu kuna michongo mimi nataka nikupe.
Ndio. Baba nguoni pamba.
Mambo mengine haya mna pamba ziko so cheki mwanangu.
Ah, mwanangu.
Pamba, yaani wala usijali.
Ah, mwanangu natakata.
Basi wewe kesho ifanya juu chini mwanangu ufike home.
Natakata. Naona kabisa natakata. Ah, kaka nakuja.
Usipuuze kabisa. Basi haina shida.
Mapema, mapema.
Blaza. Yaani sasa hivi mimi nataka nyinyi tuwepo kama zamani kabisa.
Ndio.
Basi haina shida.
Mimi kaka sina tatizo.
Ehe, wanangu leo mbona mapema?
Kufukuzwa shule. Mama, tumefukuzwa shule kwa sababu ya mchango wa choo na taaluma.
Be. Nimekusikia mwanangu, subiri baba yako akirudi nitamwambia.
Ah, bwana Mgosi.
Yeah, blaza.
Natoka jana kaka.
Shali kaka vipi?
Hali yako bwana?
Da fresh.
Ndio.
Karibu blaza.
Ah, asante. Kaka, yuko shemeji?
Ah, bwana yeye ameenda huko kuchumba kisamvu kidogo.
Vipi hali bwana?
Bwana mimi nashukuru Mungu, vipi hali yako?
Natoka jana.
Nashukuru Mungu za siku.
Ah, fresh.
Kwanza nishukuru kwa kuja kuitika wito, sababu hapa nilipo muda sio mrefu nikaingia nitoka.
Ndio.
Sasa blaza, mimi bwana hapa mpango ambao nike kuitia kama nilivyokuelekeza kutokana na maisha ambayo unayoishi na huko kijijini sio.
Ndio. Ndio.
Kwa bwana mimi ninachokushauri, mimi kule nina kila kitu, geto, sina pesa na kuna sehemu mimi nafanya kazi. Hasa lengo mwanangu mimi nikushauri wewe tuondoke.
Wapi?
Sasa kijijini ndugu yangu.
Rafiki yangu kiukweli wazo wako ni mzuri sana, lakini kutokana na familia yangu jinsi ilivyo kubwa na umaskini nilionao, siwezi kwenda mjini rafiki yangu.
Lakini nini, angalia hali uliokuwa naye ndugu yangu. Yaani mimi nafanya hivyo kutokana na jinsi nilivyo kwa mimi na wewe.
Kweli kiukweli siwezi kwenda mjini rafiki yangu, hali yangu ni mbaya sana. Isitoshe mke wangu ana watoto wawili kama vile pale, mazingira bado rafiki yangu.
Hapana. Sasa yeye
Nikienda mimi mjini Kikweli hali itazidi kubana sana pale nyumbani.
Yaani ninavyokuambia hivyo, ukienda kule kuna mishemishe mingi kule. Mimi kuna sehemu nafanya kazi kule na wewe kwa sababu ndugu yangu mimi nitafanyaje? Nitakuunganisha na bosi. Alafu shemeji wewe utanitumia pesa. Mimi si unaona hapa mimi naondoka, mimi namwacha hapa mimi shemeji yako, mambo kule anafanyaje? Anaenda. Kuwa muelewa ndugu yangu. Yaani hali jinsi mimi nilivyokuta sio.
Kweli?
Unadaiwa kila kitu hivi na hivi, mimi nimefika hapa nimelipa kila kitu. Tutoke tukatafute maisha huko.
Kweli eh?
Kabisa ndugu yangu.
Lakini rafiki yangu mazingira pale nyumbani yatazidi kuwa magumu sana.
Wewe hapo wala usiwepo na wazi na yaani hilo hapo wala usiwepo na hofu hiyo ndugu yangu.
Sasa habari ya nauli unaipata wapi?
Yeah. Nauli mimi kila kitu. Yaani kule wewe usiwepo na wasi, mimi kule mimi nina kila kitu geto. Sijui mambo ya malazi, sijui nini juu yangu mimi ndugu yangu. Mimi kule niko vizuri, sio kama hivi unavyoniona.
Usio na wasiwasi kabisa.
Mimi kule niko vizuri, hakuna wasiwasi yoyote.
Basi naomba nifikirie rafiki yangu.
Basi wala haina shida. Poa.
Nifikirie kidogo, nikifikiria basi nitakupa jibu.
Hiyo ndo akili.
Kwani mke wangu watoto wako wapi?
Wameshakula chakula tayari wameondoka.
Wameshiba?
Ndio wameshiba.
Mke wangu, leo nimeongea na rafiki yangu Bwana Mgosi, amenishauri kitu kizuri sana mke wangu.
Kitu gani hicho mume wangu?
Amenishauri niende mjini nikatafute maisha na yeye.
Hapana mume wangu, siwezi nikakuruhusu uende kutafuta maisha mjini.
Mke wangu, mimi nichukue fursa hii kukuomba kama mke wangu. Naomba uniruhusu niende mjini nikatafute maisha. Kidogo maisha hali inaweza ikapendeza kidogo. Naomba uniruhusu mke wangu.
Hapana mume wangu, Mashaka. Wewe ndio kila kitu kwangu. Isitoshe mume wangu, kuhusu hao watoto, nitashindwa kuwahudumia peke yangu. Ngoja nikaongea na rafiki yangu, labda atanipa ushauri wowote.
Haya, mimi nikutakia ushauri mwema na rafiki yako mke wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Shoga, karibu.
Be. Asante.
Sasa hizi mnaendeleaje nyumbani huko?
Mzima. Dada yangu.
Eh,
Ni kweli maisha yetu sisi ni magumu sana rafiki yangu.
ndio.
Hapa nimekuja kukuelekeza tuna matatizo chungu mzima.
Eh. Matatizo gani tena?
Rafiki yangu.
Eh.
Watoto wangu wamefukuzwa shuleni.
Tena?
Ndio, na isitoshe nadaiwa pesa kwenye kikoba.
Eh. Eh. Basi shoga yangu usijali. Si unaniona mimi hapa nimetoka kuoga sasa hivi. Nilikuwa naenda huko kuna mtu wangu. Matatizo yote yanaisha. Yaani huyu hakuna anachoshindwa. Au akikoba wote watanyamaza. Na shuleni utaitwa. Ngoja nikupeleke huko kwa mganga wangu.
Rafiki yangu.
Eh.
Ni kweli unachoniambia ama unanidanganya?
Ni kweli kabisa kuna siku nimekudanganya na mimi siku zote ushauri wangu ninayekupa unakuwaga ule ule. Basi wewe usijali shoga yangu, hapa umefika. Yaani wewe jiamini kama umepata shoga ambaye wa ukweli kabisa.
Sasa rafiki yangu, tunaenda lini huko kwa mganga?
Eh. Tutaenda hata kesho.
Kesho?
Eh. Au tuende sasa hivi.
Vyovyote vile utavyoamua, mimi niko fresh.
Basi shoga yangu, ngoja nichukue mkeka tuondoke. Tuondoke leo leo.
Sawa.
Haya. Twende shoga yangu.
Kwa maana rafiki yangu ananiambia matatizo yote yatakwisha kweli?
Yanaisha nakwambia, huyo ni kiboko cha watu.
Kabisa?
Eh.
Mume wangu.
Nimesikia wanabadili wanawake. Leo namchukua huyu, kesho namchukua huyu. Kwa hiyo mume wangu nakupa tahadhari. Sasa hivi magonjwa yako mengi. Magonjwa ya ukimwi imeshaingia. Kwa hiyo mume wangu inabidi tujihadhari humu ndani.
Sawa, nimekusikia mke wangu, lakini kwa nini unapenda kuyachukua maneno ya nje kuyaleta ndani kila siku?
Mume wangu ameni nikupe tahadhari. Hivi kupa tahadhari, magonjwa yako mengi, maana nakwambia hivi mume wangu.
Unajua siku zote kuna watu ambao hawapendi kutuona tupo karibu mimi na wewe, na jinsi nilivyo hapa kijijini, kila mtu anatamani kuwa humu ndani. Kwa maana hiyo, kuhusu watu wa nje, hilo achana nalo, lisikupe pressure sana.
Haya mume wangu, nimeshakusikia mume wangu. Kwa hiyo mume wangu mimi naondoka.
Haya, na mimi nakuruhusu wewe nenda, ila usichelewe tu kurudi.
Hodi! Hodi wakubwa! Wakubwa! Tumewaiteni!
Karibu.
Shoga yangu usiogope, shoga yangu.
Karibuni sana. Usiogope.
Shoga yangu usiogope.
Hebu kaa hapo, usiogope.
Tumekuja wakubwa.
Karibuni sana.
Usiogope shoga yangu.
Karibuni sana, usiogope.
Shoga yangu, hapa ndo mwisho wa matatizo.
Hebu kaa vizuri, tambalika. Usiogope, umefika.
Usiogope shoga yangu.
Sogea, usiogope.
Usiogope, usiogope. Usogelee. Hapa ndo mwisho wa matatizo.
Karibuni. Ndio.
Tumekuja wakubwa.
Ndio.
Nimekuja na huyu mama na matatizo.
Matatizo yake najua.
Ndio.
Huyu mama matatizo yake najua.
Sawa.
Mwanao kafukuzwa shule. Afu isitoshe unadaiwa hela kwenye kikoba.
Ndivyo mganga, hujakosea hata kidogo.
Ni kweli?
Ndio kabisa.
Sasa hayo yote yamekwisha.
Kabisa.
Yamekwisha kabisa. Hebu pokea hii. Usiogope, pokea mikono miwili.
Pokea shoga yangu, usiogope. Ndio msaada wako huo.
Usiogope. Hiyo dawa hiyo.
Ndio.
Uitunze vizuri sana, umesikia?
Ndio mganga.
Ukifika nyumbani nenda kailoke kwenye maji leo hii. Sasa hivi ukirudi nyumbani. Afu kisha saa 6 usiku uanze kuoga, sawa? Hiyo dawa asione mtu yoyote. Akiona mtu yoyote unaweza ukapoteza maisha, sawa?
Ah?
Usiogope shoga yangu, usiogope.
Sawa.
Ndio sana nikusikia.
Kama umenisikia na masharti inabidi uzingatie, sawa?
Ndio mganga.
Basi safari njema. Pambenga kulima eja kulima chitami eja.
Usiogope, usiogope, usiogope. Tembea taratibu, tembea taratibu.
Yaani bro vipi? Sasa mwanangu mbona umechelewa sana vipi? Wewe umetoka kumishemisha? Hapo ndo fresh. Sasa ndugu yangu tunakwenda kule mjini sasa hivi ndo nini ndugu yangu hivi eh? Mambo mengine mwanangu kule tunakwenda kule mjini sio nani vijijini eh?
Maana kitakili kabisa kaka.
Hivi ndo nini mwanangu? Sasa na hivi ndo nini?
Mwanangu nafahamu mwanangu.
Hapa kule subiri kwanza. Kwa kwanza hizi mwanangu, vua hizi.
Sasa mwanangu mimi navaa nini?
Ah, shika hizi hapa.
Mwanangu fresh, asante mwanangu.
Poa. Sawa. Kama unavyojua tununue shida.
Pita hapa kidogo nimevutiwa na wewe.
Kivipi? Sijakuelewa.
Ningependa tuweke mahusiano mimi na wewe ya kimapenzi.
Hapana, haiwezekani.
Kwa nini labda?
Mimi ni mwanafunzi na wewe si mwanafunzi, na wewe mkubwa kwangu.
Sawa, ila nataka niwe natimiza ndoto zako, afu baadaye ukishamaliza uwe mke wangu wa ndani ya nyumba.
Haiwezekani, mimi sikukubali, sikutaki.
Ninaomba kwa hiyo, na ninakuahidi nitakupa kila kitu unachokihitaji.
Hapana, haiwezekani. Hapana, sina shida na vitu vyako, hizo pesa ni za kwako nakaa nazo mwenyewe.
Mimi naomba unifikirie basi, hata kunifikiria.
Hapana, siwezi kufikiria, kwani mimi na wewe tunalingana?
Basi subiri kwanza nikupe ndogo angalau ya chai kipindi unanifikiria fikiria.
Dasizi, umesikia hizi habari za kijiji cha pili?
Sema nini?
Kuna wezi wawili jana ameuawa huko Kibambuzi.
Kweli?
Kweli kabisa, yani nakwambia wamechoma moto. We, sijajua nani na nani, majina yao ndo sijawatambua, ila nimesikia tu watu wawili hata yule mtu mwenyewe huyo
Sasa nani? Kwa nani?
Mwizi.
jina linanifika lakini silikumbuki vizuri, ila nahisi kama namjua mjua hivi.
Eti nyie akina dada siwaelewi vizuri, kuna wezi wamechoma kijiji cha pili.
Ndio.
Ndio.
Kwani wewe ufahamu?
Wawili.
Haina jinsi, hiyo ndio dawa ya mwizi, dawa ya uchoma moto.
Ndio, ni kweli kabisa, ili wakomeshwe mpaka wezi wote duniani hapa waishe, sababu yani wanatuchanganya sana.
Kweli wamechoma.
Na hisi jana amebiwa huko, na hisi hata kesho atakuja kwangu mimi. Bora walipodhibitiwa tutaheshimiana hapa duniani.
Wamechoma moto. Hamna namna, hiyo ndio dawa yao.
Ndio dada.